Naam, mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, na hapa niko na waimbaji ambao pia nimekwisha kuahidi kwamba nitakuwa nao na kuzungumza mambo machache ambao pia wamepanga kuyazungumza kwa siku ya leo, ikiwa ni siku yao ya kwanza kabisa wamehudhuria kwenye kongamano hili. Natamani nikawasikie kile ambacho Mungu amepanga ndani yao, na hapa niko na waimbaji wasiopungua wawili, na moja kwa moja nikaanze na mwimbaji namba moja hapa akajitambulishe, alafu pia nitakwenda kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Hebu tuende jitambulishe kwa watazamaji pale, ili pia waweze kukufahamu kwamba unaitwa nani, lakini pia unatumika vipi na Mungu.
Naitwa Pastor Yohana Mwekoha Mkaguru aliyekaguliwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Natokea hapa hapa Arusha. Yeah.
Na umebarikiwa vipi na kongamano hili linalofanyika hapa katika viwanja vya chama cha Kahawa Sing'isi?
Nimebarikiwa sana kwa sababu tunatarajia kumuona Mungu kwa viwango tofauti kabisa kupitia mtumishi wa Mungu Akio. Hivi tunategemea kumuona Mungu akifanya mambo makubwa, akitembeza viwete, viziwi, vipofu kuona. Kabisa.
Na ni mara ngapi kuhudhuria kwenye makongamano ya Profeti Rabiel Akio?
Hii ni mara ya pili na namshukuru Mungu kunipa neema hii kukutana na mtumishi wa Mungu Akio mwenye mamlaka isiyoshindaniwa, kibali kisichojadiliwa. Ninaamini kongamano la kwanza nililikuwa kule chini lakini Nambala, lakini kongamano la pili nimehudhuria ni hili hapa.
Nambala.
Naamini kitachimbika. Na mtazamaji yeyote unayenitazama popote ulipo, hebu fanya hima kufika hapa Sing'isi, utakiona kibali kutoka kwa mtumishi wa Mungu na utashangaa mwenyewe. Tumeshuhudia watu wakipona kansa, kisukari, pressure. Hivi nakukaribisha usikose popote ulipo, fika mahali hapa. Pia mimi nimejipanga vilivyo kuimba kumtukuza Mungu.
Kaguzi aliyekaguliwa.
Mkaguru aliyekaguliwa. Nimejipanga kuimba kuruka ile mbaya. Yaani mapepo yatapigika kwa kifupi. Haleluya.
Sasa labda umewaalika waimbaji wangapi wa kwako kufika kwenye kongamano la siku ya leo?
Nimempata mwimbaji mmoja nimemwalika, anaitwa Masatu, yuko njiani anakuja. Huyo ni hatari sana. Ni kiboko kweli kweli. Na ninyi nawakaribisha.
Na umeniambia tayari we ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Umeandaa nyimbo ngapi?
Nimeandaa nyimbo 5 ikipatikana nafasi ya kuimba. Nyimbo moto kweli kweli. Moja inasema siku za mateso zinahesabika. Nyingine inasema ukiinuliwa watapigwa shoti. Yeah.
Na twende basi moja kwa moja ukanikaribishie marafiki zako wasiopungua watatu kwenye kongamano hili.
Nawakaribisha marafiki zangu wote ambao wananifahamu, wanaoniona kwenye media hapa. Ninao waimbaji wengi sana, siwezi wataja wote. Lakini wapo mwimbaji kama vile Masatu huko njiani unaniona hapa, ukimbie ufanye hima ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Ninaamini kabisa leo kitachimbika.
Leo patachimbika.
Yeah.
Unawaambia nini watazamaji ambao wanakutazama kupitia Ukombozi TV ambao pia hawajaweza kuhudhuria kwenye kongamano hili?
Nawaambia yani wakikosa kongamano hili ni kwamba wamekosa kitu adimu sana. Kwa sababu tunategemea kongamano hili Mungu kufanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida kutumia mtumishi wake Akio. Na Mungu amekuwa akimtumia sehemu mbalimbali. Watu wamekuwa wakifunguliwa magonjwa mazito yaliyoshindikanika katika mahospitali yote duniani. Lakini wakifika hapa wanafunguliwa. Cha pili, amekuwa akiongea unabii wa moja kwa moja. Yaani anakunyokea moja kwa moja, anakuambia 1 2 3. Na unaona kabisa vitu ni vya kweli. Na akimaliza kuongea kila kitu unakuwa ni mzima. Yeah.
Haya bwana, asante Mkaguru aliyekaguliwa.
Mkaguru aliyekaguliwa.
Natumaini leo kitachimbika kitu hapa.
Kitachimbika.
Lazima mapepo waisome namba.
Amen.
Basi endelea kuwa nami, bado tutaendelea kuzungumza mengi mengi na mengi, na uendelee pia kuhudhuria kwenye kongamano hili Mungu atakapokutumia.
Amen, amen.
Na mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, na huyo ni Mkaguru aliyekaguliwa, na anasema leo katika viwanja hivi vya chama cha Kahawa Sing'isi mapepo wataisoma namba. Na upande wa pili kule kushoto kwangu ninamuona mwimbaji mwingine, lakini labda na yeye ajitambulishe kwa majina yake, alafu pia tusikilize kile ambacho Mungu amemwandalia kwa siku ya leo. Karibu.
Amen. Mtazamaji wa Ukombozi TV, nikusalimu kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Innocent Ayo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa kweli kongamano hili tumelipokea vyema kabisa. Tunaamini Mungu atafanya mambo makubwa katika uwanja huu wa chama Sing'isi. Ndio.
Na umeandaa nyimbo ngapi? Kwa sababu tumekwisha kusikia na wewe pia ni mwimbaji.
Kwa siku ya leo mimi nimeandaa nyimbo 4 kama nitapata nafasi. Ndio.
Na unawaambia nini marafiki zako ambao hawajaweza kuhudhuria kwenye kongamano hili?
Kweli ni washauri kwamba wafike, maana wajui nini Mungu atakachokitenda kwenye maisha yao kupitia kongamano hili siku ya leo.
Karibishie marafiki zako wasiopungua watatu kwenye kongamano kubwa hili la siku ya leo.
Kwanza kabisa nimkaribishe Ombeni Mbise ambaye ni mwimbaji. Pia nimkaribishe Emmanuel DJ, mwimbaji kutoka Kilimanjaro.
Unawaambia nini?
Nawaambia wakaribie kabisa. Mungu atafanya mambo makubwa kupitia mtumishi wake Rabiel Akio.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, kufikia hapo atakuwa sina la ziada tena ndani ya kipindi hichi. Nikwambie tu kwamba endelea kufuatilia Ukombozi TV, tutakuwa live kabisa kongamano litakapoanza. Matangazo ya moja kwa moja utayapata kutoka hapa katika viwanja vya chama cha Kahawa Sing'isi. Nikiripoti moja kwa moja kutoka hapa katika chama cha Kahawa Sing'isi, mimi Nokia Kio, Ukombozi TV.